Bomba FM Mbeya.
Ndio maana tutakuwa tunaandaa bonanza haya ni kwa ajili ya kuwavuta watu waje wajifunze. Ndio maana hapa pana huduma zote zinazopatikana pale hospitali ya kanda ya rufaa. Sawa, huduma zote zinapatikana hapa. Kwamba utakuja hapa ukitaka masuala ya viungo bandia, ukitaka masuala ya macho, ukitaka masuala ya upasuaji, yani kila kitu kipo hapa kwa ajili ya watu kuwapa elimu, lakini pia kuwawezesha na kuwapa huduma ya kwanza. Na hapa hata sehemu ya kuchangia damu ipo, kupima VVU na kadhalika, kila kitu kipo. Hasa ambacho tunawaambia wazazi na jamii nzima kwa ujumla kwamba kumficha mtoto sio kumsaidia mtoto, ila ni kumwangamiza mtoto. Hivyo tunachoshauri ni kwamba inapotokea una mtoto nyumbani, aidha ana hitilafu yoyote ile au ulemavu wowote ule au hali yoyote ile, aidha udumavu wa ukuaji au hali yoyote ile, aidha hata kama mgonjwa, tunaona watu wengi wanafungia hata wagonjwa ndani, njoo hapa kwenye bonanza ujifunze. Inawezekana njia unayotumia wewe kukabiliana na changamoto sio njia sahihi. Wataalamu watakueleza njia sahihi ambazo zitakuwezesha kuwasaidia watoto wako na wewe mwenyewe pia kupona, kwa sababu hata wewe kumfungia mtoto na wewe pia tunasema una shida kwenye afya ya akili. Maana kama wewe umeshindwa kumsaidia huyu mtu umemfungia ndani, umeona ni njia sahihi, tunasema kwenye sehemu yako ya utashi na utambuzi kuna shida. Kwa sababu kumfungia mtu ni kwamba hata wewe una shida kwenye afya ya akili. Kwa hata wewe pia unahitaji msaada. Kwa hiyo tunashauri sana wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, usiruhusu kumfungia mtoto ndani. Mfikishe sehemu kwa ajili ya tiba. Wataalamu wanamtibu kwa hali yoyote ile. Watakupa ushirikiano mzuri na watakufundisha njia mbadala ya kudili na tatizo badala ya njia uliyokuwa unatumia awali kukabili changamoto. Okay. Yaani vitu ambavyo natamani wananchi wajue, wote wanaotusikiliza watambue kwamba ugonjwa wa akili au afya ya akili sio tatizo, wala afya ya akili sio ugonjwa. Afya ya akili ni kitu cha kawaida ambacho kila mtu anaweza kawa nacho. Ila magonjwa ya akili ndio ambayo yanaleta changamoto kwa mtu. Kwamba afya ya akili inaweza kushambuliwa kama afya ya mwili inavyoshambuliwa. Na ndio maana tunasema kwamba mtu yeyote ambaye anasikiliza sasa, aidha anaweza asikilize mahojiano haya, atambue kwamba afya ya akili ni kipaumbele kwa kila mtu. Na ugonjwa wa akili hauchagui mtu. Kila mtu anaweza kuwa ni mhanga wa ugonjwa wa akili. Kwa kila mtu au mtu wa kwanza kuchukua tahadhari. Pale unapata dalili, unapata hali aidha unakosa usingizi, unapata dalili za awali nilizotaja na kadhalika kadhalika, fika hospitali. Sawa, au waone wataalamu wa afya ya akili. Na tunatamani sana waone watu wa idara husika. Kwa sababu ukiwa na changamoto ya afya ya akili, ukienda kwenye watu ambao hawana idara ya afya ya akili, majibu watakayokupa ni tofauti na majibu utakayopewa na mtu wa afya ya akili. Kwa hiyo tunashauri kwamba wananchi, kila mtu awekeze kwenye afya ya akili. Maana maisha ya mtu ni afya ya akili. Muonekano wa mtu ni afya ya akili. Ongea ongea ya mtu ni afya ya akili. Tembea ya mtu ni afya ya akili. Yaani maisha ya mtu yote yanaongozwa na afya ya akili. Vavaa ya mtu ni afya ya akili. Sawa? Kwa hiyo yaani kila mtu anachokifanya kinaongozwa na afya ya akili. Tunavyotembea, tunavyoishi, tunavyokula, yaani kila tunachokifanya yanategemea afya ya akili. Kwa hiyo tunashauri kwamba wananchi wote na watu wote wanaotusikiliza, walioko ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya, kila mtu ajue kwamba afya ya akili ni kipaumbele kwa kila mtu. Inaweza kaingia kwa mujibu wa kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya ajali, kwa njia ya kurithi, au kwa njia ya vilevi, au kwa njia ya malezi, kwa hali yoyote ile. Kwa kila mtu ajue kwamba afya ya akili sio kichaa kama watu wanaofikiria, na waondoe unyanyapaa kwenye masuala ya afya ya akili. Kila mtu ajue kwamba anabidi ahangaikie, apiganie masuala ya afya ya akili kwa ajili ya maslahi ya maisha yake na jamii inayomzunguka. Lakini pia ili tuweze kukomesha masuala ya ukatili yanayoendelea kila siku, lazima tuwekeze kwenye afya ya akili. Lazima kila mtu ajue kwamba baadhi ya watu wengi sana wanatekeleza matukio ya ukatili kwa sababu wakiwa kwenye hali ya ugonjwa wa akili. Hebu tuweze kupambana bila kujali wewe ni mtumishi, na pia hata taasisi binafsi na washauri wasiache kuhitaji msaada wa kujifunza kuhusu afya ya akili. Wasiache kutafuta wataalamu kwa ajili ya kufika kwa ajili ya kuwasaidia kuhusu afya ya akili, kwa sababu mambo mengi sana yanategemea afya ya akili. Sisi wote hapa tulivyokaa ni kwa sababu ya afya ya akili, tulivyovaa sababu ya afya ya akili, yaani hata tunavyotenda na kuishi sababu ya afya ya akili. Kwa kila mtu ajue kwamba afya ya akili ndio msingi wa maisha ya binadamu.